Yes, bana, ligi ya mabingwa barani Afrika imeendelea jana kwa mechi baadhi, huku wawakilishi kutoka Tanzania wekundu Msimbazi Simba Sports Club na wao wakivuna ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana ugenini. Furaha ni kwamba timu zote za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya CAF zimepata ushindi. Alianza Young Africans akiibuka na ushindi wa bao 3-0 ugenini Angola. Akafuata Azam FC akiibuka na ushindi wa bao 2-0 South Sudan dhidi Al Merrikh Bentiu, lakini akaja pia Singida Black Stars akashinda kwa bao 1-0 dhidi ya Rayon Sports nchini Rwanda. Akaja mnyama Simba Sports Club naye akaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana. Sasa katika timu zote nne ambazo zimepata ushindi ugenini zote za Tanzania, kila timu imeonyesha performance tofauti tofauti. Young Africans watu walisema wamecheza na vibonde, ndio maana waliweza kupata matokeo ya mabao 3 na performance ya juu kweli kweli. Vile vile pia swala limekuja kwa Simba Sports Club ya kwamba Simba amecheza katika kiwango cha chini mno. Yes, naelewa Simba amecheza katika kiwango cha chini mno, lakini watu wanashindwa kufahamu kwamba katika timu zote za Tanzania ambazo zimecheza hatua ya awali ugenini na kupata matokeo, ni Simba Sports Club pekee amecheza na bingwa wa taifa lake, kwa maana Gaborone United ni mabingwa wa Botswana. Timu zingine zote ambazo zimecheza na Tanzania zimeshika nafasi ya pili kwenye ligi yao, ikiwemo Wiliete Benguela, El Merreikh Bentiu na Rayon Sports ya Rwanda. Sasa kwa nini tunasema Simba Sports Club amecheza na bingwa wa Botswana Gaborone United? Mabingwa wanacheza kibingwa zaidi, na Simba Sports Club msimu ulioisha alishika nafasi ya pili. Kwa hiyo amekutana na timu bora uwanjani, na ndio maana ukitazama mechi ya Simba dhidi ya Gaborone United, Gaborone wamemiliki Simba Sports Club kwa dakika zote 90, wameposesi zaidi, wamepiga pasi za kutosha, ni vile tu wamekosa bahati ya wao kupata bao, na hata bao la Simba Sports Club ukiona ni nafasi moja pekee ambayo ilitengenezwa, ndio ile tunasema kwamba unapocheza kimataifa unacheza kwa target. Ukicheza mechi za kimataifa kama unacheza ligi utapoteza. Mimi nawasifu Simba kwa sababu wamecheza kwa malengo zaidi kuliko kucheza kutaka kuwafurahisha watu, kuliko kucheza kutaka kuwaonyesha watu kwamba yes, tumecheza football ambayo inavutia, inafurahisha kila mtu, bali wamekwenda kucheza kwa target. Target yao ya kwanza ni kupata ushindi kwenye mechi za CAF. Ukitaka kuamini timu kubwa zote zinazopata mafanikio kwenye michuano ya CAF, iwe ni Confederation au Champions League, basi utaona namna ambavyo wanacheza mpira wao. Nenda kaitazame Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wana quality ya wachezaji wa juu mno, wanacheza soka la kuvutia, lakini wana mafanikio gani ambayo ni ya kutisha kwenye michuano ya CAF? Kila msimu wanaishia nusu fainali, fainali wanapoteza. Lakini nenda katazame timu ambazo zinatokea Morocco, timu ambazo zinatokea Misri. Twende na mfano wa mabingwa mara wote wa muda wote Afrika, Al Ahly. Mpira ambao wanaucheza wakiwa kwenye michuano ya kimataifa, wanacheza mpira kwa malengo, wanacheza mpira wakiwa na mipango yao ya kwamba yes, sisi tuko hapa, lakini lengo ni kupata matokeo, sio kutaka kuwafurahisha watu kile ambacho wao hawajafikiria. Na umekuwa ni utamaduni wa kawaida kwa Al Ahly wao kuvuna matokeo mbele ya vilabu vingi, kwa sababu vyenyewe vinapambana kutaka kuonesha kwamba wana uwezo wa kucheza mpira mzuri, lakini Al Ahly yeye akija kucheza na wewe anacheza na target moja tu, kupata matokeo aondoke. Kwa maana matokeo gani? Ni ushindi pekee, ndicho kitu ambacho huwa anakiwaza. Kwa hiyo sisi tusiibeze Simba kwa sababu kwamba imecheza na Gaborone wakamiliki mpira, Gaborone United wakacheza mpira, Simba amecheza chini ya kiwango. Hapana, Simba yes amecheza chini ya kiwango, lakini amecheza kwa target zaidi, amepata matokeo. Simba angepoteza mchezo ndipo tungekuja labda kumlaumu ya kwamba yes amecheza chini ya kiwango na amepoteza, kwa nini timu haichezi vizuri? Lakini yote kwa yote itosha kusema kwamba bado Simba haina quality players wa kuweza kudominate game na wakafanya vile wanataka. Simba wanahitaji kucheza kama ambavyo walicheza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Septemba 16. Na hiyo imekuwa ni kawaida. Watu wana ile notion kichwani kwao kwamba Simba anapocheza mechi za ligi kuu anacheza tofauti na anavyocheza mechi za kimataifa. Yes, ni kwa sababu Simba alishajua namna ya kuchanga karata za kimataifa. Kule hata ucheze mpira wa kuvutia, watu wanaangalia umepata matokeo gani, umeshinda, umepoteza game, kwa sababu kile ndio kitu ambacho kitakwenda mwisho wa siku kuja kuamua wewe unasonga mbele, wewe unaishia wapi. Lakini yote kwa yote, tuipongeze Simba, tuwapongeze na wale wote wawakilishi wa Tanzania kwa kupata matokeo ugenini. Hakika wameipeperusha vema bendera ya Tanzania. Tuacheni kuwakatisha wachezaji na benchi la ufundi la Simba kwamba timu bado ni mbovu, bali tuamini kwenye quality na timu zingine pia kuhitaji matokeo kupata kile ambacho wanakipambania kila msimu.